Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema nikufundishe, na tunaenda kuangalia ndoto leo. Leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba utajiri ulioutafuta kwa muda mrefu mwishowe Mungu kajibu maombi. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Maandiko yanasemaje? Mtu anapopata utajiri asijisifu kwamba ni akili yake. Hapana, Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Lakini soma kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Anakuambia baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Soma kile kitabu cha Mathayo 2:9-12, tunamwona Yesu analetewa uvumba, manemane tu na dhahabu. Soma Isaya 45:3, anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Soma Hagai 2:6-9, anakwambia Mungu, fedha ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe rafiki yangu, fedha ni mali ya Bwana. Mungu hajakuumba uwe maskini. Mungu hajakuumba ukose mwelekeo. Mungu hajakuumba ukate tamaa. Kwa umaskini, kifo, yote ni kumkufuru Mungu na kutofanya mapenzi ya Mungu. Ila tunapofanya mapenzi ya Mungu anatutajirisha. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Anakwambia ukifata sheria yangu na amri yangu ndipo haya yote yatakupata. Utakopesha mataifa wala hutokopa. Utakuwa juu siku zote, hutokuwa chini. Utakuwa kichwa, hutokuwa mkia. Atabariki kapu lako na kila kitu chako. Leo tumekuwa maskini, tumekata tamaa, tumekosa mwelekeo, si kwa sababu tumeumbika hivyo, ila ni kwa sababu kuna mambo hatumpendezi Mungu yanayoendelea. Sasa ukiona umeanza kuota ndoto hizi, anza kujituma. Usikubali kufa maskini. Mungu amesha kubariki. Cha kwanza, unaota ndoto unapewa pesa nyingi na mchungaji, ina maana ni baraka zinazotoka kwenye madhabahu ya Bwana. Lakini ndoto ya pili, unaona unavua samaki wengi. Petro, Yakobo na Yohana walipobarikiwa na Yesu walivua samaki 154 kwa mkupuo hadi nyavu zikataka kukatika. Kwa na wewe usikubali unapoona hizi ndoto. Tatu ni ndoto unashangaa unabarikiwa na mtumishi. Kubarikiwa, maandiko anasemaje? Soma kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22, anakwambia baraka za Mungu hutajirisha wala zichangamani na huzuni. Kwa hiyo ukiona unabarikiwa, ina maana utafanikiwa. Soma pile kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, 26 mpaka 28. Nasoma Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Lakini ndoto ya nne, ndoto unashangaa unanyeshewa mvua. Maandiko yanasema nitawanyeshea mvua ya baraka. Mvua ni ishara ya baraka za Mungu. Kama tunavyosema kwenye Mithali 10:22, baraka za Mungu zinatajirisha. Lakini tano na mwisho, ndoto unashangaa umepata tuzo. Maandiko yanasema kwamba kipawa ni kitu cha thamani, kila unapogeuka unafanikiwa. Kwa hiyo tuzo ni kupewa kipawa, ni kupewa karama, ni kupewa nguvu, ni kupewa kitu kizuri ambacho kitakuletea utajiri na mafanikio. Ndio maana watu wanaopewa tuzo, ina maana nyuma yake wanapewa fedha, wanapewa vitu fulani, kama ni magari, kama ni majumba, kama ni kitu fulani, kama zawadi. Kwa hiyo maisha yako, usikubali kufa mtu wa kawaida unapoona hizi ndoto. Hakikisha unazibadilisha, zinatoka rohoni zinaenda mwilini. Na njia mojawapo ni pamoja na kuungama dhambi zetu, ni pamoja na kumshukuru Mungu, ni pamoja na kufanya maamuzi sahihi, ni pamoja na kunoa uwezo wetu, ni pamoja na kumwambia Mungu akuagizie malaika watakao kusaidia, lakini ni pamoja na kupambana na kutochoka na kutokata tamaa na kuzidi kumwamini Mungu na kutembea katika usafi, kusoma neno, kumtukuza Mungu kila wakati, huku ukijituma bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kusitasita kwenye njia zako. Mimi nakupa uhakika, unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa rais wa nchi, unaweza kuwa bilionea, unaweza kuwa mtumishi mkubwa, unaweza kuwa nabii mkubwa na namba moja duniani. Yote kwa Mungu yanawezekana. Kwa wanadamu hakuna linalowezekana hata moja. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.